Crazy Rocket now available on PMBet.
Si mko sawa, mnanipata vizuri eh? Maridadi. Awali ya yote kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu. Ni ushindi ambao tulihitaji na hatimaye tumeupata. Ilikuwa ni mechi ambayo ina majonzi makubwa kwa mchezo huu tukiwa mashabiki. Kwa hiyo mechi tayari ilikuwa inaanza, wanasimba tukiwa na kinyongo, kwa sababu mechi nzuri kama hii unakosaje kuiona live? Lakini wachezaji wakatambua ya kwamba wako pamoja nao na wafanye kila kinachowezekana kwa ajili ya kuipambania Simba yao. Na mimi naweza nikasema ya kwamba tangu tumeanza ya makundi, inawezekana hii ikawa ndio kweli kweli kuliko mechi zote ambazo tumecheza. Leo tumecheza mpira wa hali ya juu sana, tumecheza mpira wa kiwango kikubwa mno, tumecheza mpira wa maana kweli kweli. Ukitaka kuangalia hilo tazama nafasi ambazo tumezikosa, si kwa ubora wa mpinzani wetu, bali kwa makosa yetu sisi wenyewe. Lakini tulikuwa na uwezo wa kumtandika mpinzani wetu mabao yasiyopungua hata matano. Lakini yote kwa yote ndio football, mchezo wa makosa. Tumeondoka na ushindi wa magoli mawili, tumetimiza malengo yetu kwa asilimia kubwa. Tulihitaji ushindi ili tuongoze kundi, tumepata ushindi. Na ieleweke wazi, hatukihitaji kuongoza kundi ili tukacheze na vibonde. Kwenye hatua ya robo fainali hakuna kibonde. Vibonde wote wametoka hatua ya makundi. Naomba nirudie hapo. Tulihitaji kuongoza kundi, sio kwenda kucheza na kibonde. Robo fainali ambayo ina timu 8 ligi ya mabingwa na ina timu 8 kombe la shirikisho, hakuna kibonde. Vibonde ni timu 8 ambazo zimeondolewa kwenye ligi ya mabingwa na timu 8 ambazo zimeondolewa kwenye kombe la shirikisho. Hao ndio wanatengeneza umoja wa timu za vibonde. Lakini huku kwenye robo fainali kila timu ni ngumu, lakini tulihitaji kuongoza kundi ili kusimika heshima yetu. Tulisema wazi kwamba sisi ndio timu bora kati ya timu zote ambazo zinakutana kwenye kundi A, hivyo ni vema tukamaliza heshima kwa kuonesha ubora wetu. Lakini advantage ambayo tulikuwa tunaililia sana ni kwenda kuanzia ugenini kwenye robo finali tuje tumalizie Benjamin Mkapa. Hilo limetiki na tunasubiri mpinzani wetu tutakayepangiwa naye. Kiama chake kiama chetu, mnyama anakwenda hatua ya nusu finali insha Allah.
Msemaji, wingi huu hapa kwenye viwanja hivi vya Mwembe Yanga vinamaanisha nini hasa kwa mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi kweli?
Ya mashabiki ambao wamekuja hapa kwenye uwanja wa Mwembe Makundi wameonesha Mwembe Makundi. Yanga si wametolewa makundi? Kwa ni Mwembe Makundi, yani Mwembe wale.
Kwa hiyo kuanzia leo, yani jina la Mwembe Yanga linabadilika.
Unaweza kaita Mwembe Makundi na tukakuelewa vizuri tu. Kusema kweli, love ambayo ametuonyesha shabiki wa Simba ya kuja hapa katika uwanja bana, dereva anasumbua.
Dereva onekana Simba eh?
Ni mnyama eh?
Mnyama.
Wana raha, ana raha ndio inavyotakiwa. Huyu ana haki hata kugonga mtu.
Pengine matukio ya namna hii kuja kushare na mashabiki pamoja, tutarajie mara nyingi zaidi bila kufungiwa, pengine hata timu inapocheza nje ya Dar es Salaam.
Ya, tumepata hiyo experience, hatujawahi kuwa na tukio kama hili na tumelifanya kwa mara ya kwanza, alafu limekuwa na mwitikio mkubwa sana, alafu imekuwa na vibe ya kutosha sana. Mimi binafsi sikutegemea, sijutii hata kidogo kuacha kwenda Benjamin Mkapa na kuja hapa. Naamini hata ninyi waandishi hamjajutia hata kidogo kuacha kwenda au mmekosa vitambulisho ndio maana mmekuja hapa. Mmepata eh? Lakini mmeamua mmenifuata. Wewe unanipenda penda. Kwa hiyo naamini hata nyinyi hamjajutia kuja hapa kwa sababu naamini mmepata vitu vizuri sana vya kuwahabarisha watu. Pamependeza Mwembe Yanga na imetupa hamu ya kuendelea kufanya zaidi. Unapofanya tukio alafu mwitikio wake ukawa mkubwa, maana yake unatengeneza deni kwa wakati mwingine. Tunapokwenda kwenye hatua ya robo finali ambayo tutaanzia ugenini, tutaandaa tena tukio kama hili katika uwanja mwingine wowote, pengine kama ni hapa Mwembe Makundi ama uwanja mwingine wowote, tutafanya hivyo na kualika wanasimba kwa pamoja Twende tukaiangalie Simba yetu. Sema kweli ni kitu cha kipekee ambacho binafsi nimeenjoy pakubwa kuja hapa, lile shangwe ambalo limetokea hapa, na unapoangalia mechi mkiwa pamoja rangi moja, alafu timu yenu inafanya vizuri, hamna wa kumsokola mwenzie, najisikia raha vibaya mno.
Performance ya Simba leo hii.
It was tremendous kusema kweli. Performance ya leo, mimi binafsi Simba iliyocheza leo sijui hata kidogo. Sijawahi kuiona. Tumecheza mechi 15 za ligi kuu ya NBC, sijawahi kuona Simba bora kama hii. Tumecheza mechi 6 za hatua ya makundi na mechi 2 za qualification kuingia hatua ya makundi, jumla mechi 8, sijawahi mimi kuiona. Nawaambia ukweli, sijawahi kuona Simba ya namna hii. Simba ambayo kila mchezaji ni bora katika mechi. Mimi sijawahi kuona Mungu tena. Leo wachezaji wa Simba wameonyesha class ya tofauti sana.
Semaji, mnaongoza ligi kuu.
Na sijamaliza ligi kuu, mbona mbali sana. Ligi kuu mwezi wa pili huko baba. Tuzungumzie hapa. Kuna watu hatujawazungumzia mpaka muda huu. Wewe unaanza habari za ligi kuu baba.
Kwa performance hii Simba inapeleka habari gani kwa vilabu vingine ambavyo vinakwenda kukutana naye kwenye raundi ya robo finali?
Nadhani kwa sababu ikishamalizika hatua kama hii, zile timu ambazo ni possible kukutana huwa viongozi wao au benchi yao ya ufundi wanaanza kuangalia mechi moja baada ya nyingine. Kwa mfano labda ASEC ana possibility ya kukutana either na RS Berkane ama Simba ama sijui nani, huwa wanakaa na kuangalia mpinzani mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo baada ya mechi ya leo, zile timu ambazo zinaweza kukutana na Simba, timu 4 zinaanza maandalizi hivi sasa kuangalia mpinzani gani anaweza kukutana. Nina uhakika hakuna timu yoyote ambayo inatamani kukutana na Simba kwenye hatua ya robo finali, hasa kama wataangalia mchezo wa leo, hasa kama wataangalia performance ya leo. Kila timu itaogopa na itakataa kukutana na Simba. Ni Simba ambayo imecheza mpira wa kiwango cha tofauti sana. Nakumbuka hapo hakuna mashabiki baba, lakini wachezaji walikuwa wanajimotivate wenyewe kwa sababu wanachokwenda kukipata ni kikubwa mno, kwa maana ya kuongoza kundi.
Ahmed,
Ahmed, hapa tuulize.
umepata nafasi ya kukutana na mashabiki wengi siku ya leo, pengine umetoa darasa na somo kuhusiana na kile ambacho kilipelekea timu ikafungiwa kuingiza mashabiki uwanjani.
Tumesha waambia wana Simba, lakini asante kwa swali lako kwa ajili ya kurudia tena. Nadhani kila mmoja ameona machungu ambayo tume japo hapa leo Mwembe Yanga tumeenjoy baba, lakini tusinge enjoy kama tungekuwa Benjamin Mkapa. Imagine lile shuti la Kibu unaliona live pale Benjamin Mkapa. Tazama yale machenga ya Mpanzu ungea
Wanyama.
bao.
Bao ni kubwa, anaongoza.
Kama vile tungebaki peke yetu Tanzania hapa tukafanya tunayofanya, alafu tukimaliza sherehe zetu watarudi wengine Burundi
Waende wapi?
Wapishi.
wakapumzike, waenda Burundi. Kwa hiyo kusema kweli tunaendelea kuwakumbusha mashabiki wetu, unapokuwa mgeni, unapokuwa nyumbani, wewe ndo unabeba burden yote ya kile ambacho kitatokea. Kwa hiyo ni vema mashabiki tukawa very smart. Ni kweli mashabiki wa Sfaxien walituprovoke, walituchokoza na sisi tukareact baada ya uchokozi wao. Tusingeweza kuwafanyia vurugu kama wao wasingeweza kutufanyia vurugu. Kwa hiyo ni vema mechi inayokuja, hata kama mpinzani atatuchokoza, basi tuangalie namna bora ya kudili naye ili tukaathirika. Leo kila mwana Simba anaona athari ambayo tumeipata. Tumelazimika kutafuta sehemu nyingine ya kwenda kuangalia mechi badala ya Benjamin Mkapa. Na mimi pamoja na ushindi kwamba wana Simba wanafurahi, lakini nina imani wana Simba wengi wanaumia zaidi, kwa sababu hii ni Simba ya kuiona live uwanjani.